Je, juzi, si ni juzi jana, nimetumiwa kwenye simu.
Yes. Amen.
Siku moja tulikuwa na ibada hapa, sikumbuki ni ibada gani.
Amen.
Nikamsimamisha dada mmoja na amenyolewa kipara kichwani.
Yes.
Nikamuuliza ni nini kiko kichwani.
Amen.
Yule dada akataja mtu kwa jina hapa.
Yes.
Imeibua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao.
Sana.
Na kutukanwa, nimetukanwa kichwa kama tafali, masikio kama sungura, nini vyote. Nachotaka kuwaambia, mimi siwezi kukatishwa tamaa na mtu. Kwa sababu wewe, mimi kunielewa mimi, uwe umejaliwa na Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Na ni mpaka ukae sana unielewe. Na siku zote huwezi kugombana na mtu ambaye hajakuelewa.
Amen.
Mpaka siku atakapokuelewa na yeye atatulia, awe na uwezo wa kukuelezea kama watu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ah, mijadala ni mikubwa.
Yes.
Alafu watu wajanja wamekata tu kipengele kile tu kidogo kile.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Alafu wakaweka kwenye manani ya udaku yale.
Yes.
Pale anapomtaja ule msanii. Nani anakumbuka nilivuruga hilo jambo na kushtuka baada ya kusikia hilo jina limetajwa hapo? Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Ziada.
Ziada.
Be.
Kichwani kwako kuna nini?
Ni watu walininyoa. Niliamka asubuhi, nilivyoamka asubuhi nimekuta nilinyolewa upande wa huku, siku nyingine nikuta nimenyolewa huku, siku nyingine hapa na siku nyingine huku.
Kwa hiyo ni wachawi wa kunyoa usiku.
Nilikuwa nafanya kazi kwa Hamisa Mobetto.
Yes.
Kwa sababu huyu mtu hata alichoulizwa hakikuwa hicho.
Amina.
Unaulizwa kichwani ni nini? Sema amina ya radi.
Amina.
Unaanza kutaja majina ya watu.
Yes.
Sisi kwenye madhabahu yetu haturuhusu mtu yoyote kutajwa hapa au kanisa lolote.
Amen.
Na wala hatuna lengo na mbaya na mtu yoyote.
Amen.
Sisi kazi yetu ni kusaidia watu, na hapo ndipo nitasimama.
Amina.
Siwezi kufanya tofauti na hapo.
Amen.
Ni kipi bora, ni kuache na matatizo yako ndio wafurahi au ni kukusaidia? Aliyoko hapa ndiye anayefahamu ni nini kinaendelea.
Amina.
Alafu sasa mitandao ina watu wengi mno, wapagani, mafrimasoni, wachawi, wengine ni wapinzani kabisa kiimani.
Amen. Amen.
Yaani anasali kwa mchungaji fulani, huyo mchungaji hapatani na wewe, kwa hiyo na yeye amekuwa adui sehemu ya hilo kundi. Kwa hiyo popote anakopata sehemu kitu kidogo, ndio mahali pa kutapikia matapishi yake yote.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Na kwa bahati nzuri sikuja kupendwa na watu, nimekuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Kuna siku mlikuwa hapa nikasimamisha wachawi karibu mara ngapi, wanasema wametumwa waje wanichafue, watengeneze kunichafua mimi. Nani anakumbuka hiyo?
Yes. Yes.
Ni wengi sana wanatumwa, wasema watengeneze matukio ya kunichafua mimi na watumishi.
Amen.
Si mnasikia hapa nikiwa nawasimamisha?
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndo matokeo yake sasa.
Amina.
Na ni bora wakuchafue kwa kitu ambacho umefanya makosa kuliko pale ambapo hujakosea kabisa.
Amen. Ndio.
Nataka niwahakikishie kitu kimoja.
Amen.
Piganeni na mtu mwingine, sio mimi.
Amina.
Sikutishii na kueleza ukweli.
Amen.
Mimi sintajitokeza popote, lakini Mungu wangu hajifichi, atatokea.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.